Tanasha Donna amelalamika kurogwa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimezua gumzo. Wengi wakasema kumbe huenda ikawa hizi tuhuma na tetesi ambazo zinazungumzwa kweli Diamond Platnumz anahusika. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mfuatiliaji wangu, kabla ya kuendelea na update hapa, ninakuomba ukomenti hapo chini useme na kukubali sana, yani unanikubali sana ninayekusanua na kukuletea update hizi ili tuwe unapata moja kwa moja. Sasa Tanasha Donna, mwanadada kutoka 254, yani 254 namaanisha nchini Kenya, ambaye amezaa na Diamond Platnumz kutoka 255, yani hapa hapa Bongo ambapo ni Tanzania. Sasa kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni Tanasha Donna kulalamika kwamba amelogwa, nyota yake imechukuliwa na Diamond Platnumz. Kwa nini imechukuliwa na Diamond Platnumz? Tanasha Donna amelalamika kwamba Diamond Platnumz amechukua nyota yake kwa sababu sasa hivi ameshuka kimuziki, yani fan base yake imeshuka sana. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Tanasha Donna anasema hivyo. Tanasha Donna amefunguka mengi huku akidai kuwa Diamond Platnumz ni mshirikina na ni mchawi kwa kuwa katika chumba chake ana joka kubwa sana ambalo joka hilo analitumia kwa maslahi ya kipato, yani kwa maslahi ya kiusanii na kimapato. Sasa baada ya tuhuma hizi za kwamba Tanasha Donna amelalamika kwamba Diamond Platnumz anamtumia kuchukua nyota yake na kufanikisha mambo yake, ni tuhuma hizi zimetokana na kwamba Tanasha Donna aliachia wimbo siku kadhaa zilizopita ambao aliuachia kupitia YouTube account yake, lakini mpaka hivi sasa ninaongea na wewe wimbo huo umefikisha views 20,000 tu, 10,000 tu, yani kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu kufikisha views milioni 1 kwake kabla ilikuwa ni kitu cha kawaida. Sasa kupitia wimbo wa Tanasha Donna kudoda na kuto kuteka hisia za watu, ameweka wazi kwamba Diamond Platnumz ndiye anamloga na sababu yake kwamba nyimbo haziendi, sasa hivi amepoteza mvuto katika jamii. Sasa watu mbalimbali wakasema huenda ikawa mwanzo Tanasha Donna alikuwa anapendwa na anasikilizwa kwa sababu alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Huenda alipendwa kwa sababu ya Diamond Platnumz, lakini hivi sasa ametoka, ndio maana mambo yake hayaendi na amepoteza mvuto katika jamii. Lakini pia na wewe unanitazama, pengine una maoni yako. Wewe unahisi Tanasha Donna kujitoa kwa Diamond ndio sababu ya nyimbo zake kupoteza mvuto katika jamii, au ni kweli tuhuma ambazo anasema Diamond Platnumz ni mchawi amemloga? Unaweza uka comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kuwa ukisha subscribe tayari unakuwa mwanafamilia wa channel hii. Sasa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ni mwendelezo wa tuhuma chafu na mbaya ambazo amekuwa akizipata Diamond Platnumz kupata kwa kutokea kwa watu wake wa karibu, wapenzi wake na watu wanaofanya biashara na yeye. Itakumbuka kuwa hivi sasa kuna sakata ambalo linaendelea linamhusu P Diddy, mtu ambaye inasemekana kuwa Diamond Platnumz alifanya naye vitendo viovu ambacho kimemchafua sana katika ramani ya soko la muziki wa Bongo Flava, kwa kuwa P Diddy hivi sasa skendo hizo zimemchafua sana Diamond zikionyesha kama ni kweli. Sasa baada ya hili Tanasha Donna kuja kuweka wazi na kuongelea mengine ya kwamba amelogwa na Diamond Platnumz, wengine wakaona kwamba huu ni mwaka mbaya sana kwa Diamond Platnumz. Itakumbuka kuwa hivi sasa zimebakia tarehe siku chache tu kuumaliza mwaka, lakini huenda Diamond Platnumz mwaka huu akaumaliza vibaya sana, kwa kuwa ni mwaka ambao hatujui mwanzo ilikuwaje katika maisha ya kawaida, lakini katika kiuhalisia mwishoni mwishoni hapa kunakuwa kubaya sana kwake Diamond Platnumz. Sasa ukomenti chochote ambacho unakiona. Je, unahisi kwamba hizi ni nyakati za Diamond Platnumz kuchafuliwa au ni kwamba shetani amemwacha Diamond Platnumz hivi sasa anataka kuzalilika, azalilike kwa chochote kile ambacho anakifanya? Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia Kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza, ukisha subscribe unaweza ukashuka chini ya comment hapo ukakomenti chochote. Ukifanya hivyo tayari unakuwa ni mdau familia namba moja kabisa.